Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, almawsufu bisifati alazamati waljalal, alhayy alqayyum alkabir almutaal, lahu alasma'u alhusna wasifatu alula walmajdu walkamal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, tanazzaha lishariki walniddi walmithal. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, qudwatul ibadi fi niyati wal aqwal wal af'al. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala sahbi wal al. Amma ba'd, usikum ayuha nnas wa nafsi bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusia ndugu zangu, baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia huu ndio wasia ulio bora, ndio wasia usiokuwa na wakati maalumu wala mahala maalumu, ni kila tu pale wanapoonana Waislamu wanatakiwa wahusiane katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo ndugu zangu, naomba tuishi na baadhi ya maneno wanayoyasema wanawachuoni kwamba na kuyaita kwa nembo asbabul barakati fil buyuti, sababu zinazosababisha baraka kwenye majumba yetu. Ayuha nnas, inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kad baraka al-ardha wa ambata fiha al-khairat, ardhi tuliyokuwa nayo hii Mwenyezi Mungu ameiotesha ardhi hii, lakini kisha Allah subhanahu wa ta'ala pia akaotesha ndani ya hii ardhi, baada ya kuibariki ardhi hii akaotesha ndani yake kheri mbalimbali, wajaala lilbaraka, lakini kisha akaijalia kwamba ina hiyo baraka, hiyo baraka ambayo ameijalia kwenye ardhi hii, wasaila wa asbaban kathirat, kuna nyenzo na sababu nyingi tu ambazo zinasababisha kupatikana hiyo baraka. Mashehe wanatueleza fa in akhadha an-nasu biha, basi burika lahum fi arzakihim, watu kama watayachukua, watazichukua nyenzo hizo, watachukua sababu hizo na kuzifanyia kazi, basi wao watakuwa ni wenye kubarikiwa katika riziki zao, lakini zitawatosha riziki zao. Lakini pia wafadat anhum, na riziki hizo zitabubujika kwa wingi sana kwa wao, hata kama itadhihiri kwenye macho yao kwamba ni kalili, ni chache ile riziki watakayokuwa wamepewa, lakini itakuwa ni riziki nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale atakapokuwa lakini amezifuata hizo nyenzo, amezifuata hizo njia ambazo zinazopelekea au sababu zinazopelekea hiyo baraka. Lakini majumba mengi wamekosa, zimekosekana baraka kwa sababu ya kukosekana hizi sababu. Baraka ni nini? Kabla hatujaenda kutafuta sababu za baraka, tuiangalie na baraka yenyewe ni nini. Wanasema wanawachuoni kwamba neno baraka ni neno ambalo tunalisikia sana kila siku, lakini kwa masikitiko makubwa neno hili limekosekana katika majumba yetu. Hakuna baraka kwenye majumba yetu, si katika waswala wa wakati, yani wakati hatutendei haki, na kimatul wakti ni moja ya somo maalumu kabisa ambalo Waislamu nalo pia tumelikosa somo hili la kuupa thamani wakati. Wala pia hakuna baraka katika riziki zetu tulizokuwa nazo, hakuna baraka katika mali, hakuna baraka katika watoto. Tunaweza tukawa tuna watoto wengi, lakini manufaa ya watoto hayo ni machache, na yote ni kukosekana hizo baraka. Sasa fama hiya mafatihul baraka, hizo funguo za baraka ni zipi ili tuweze kuipata hiyo baraka?
Wakataja baadhi yao, nitayanukuu manane katika hayo walioyataja, muda ukituruhusu, lakini kama hautoturuhusu pia nitayakupilisha, sitoweza kuyataja yote. Moja wakasema ni tilawatul Qur'anil Karim, ni kusoma Qur'an takatifu. Qur'ani tukufu hii tutakapoisoma ni moja katika sababu za baraka. Maneno hayo yametoka wapi kwamba kusoma Qur'ani ni moja ya baraka? Tumuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hiki ni kitabu, ya maana hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha, kitabu ambacho mubarakun, ni chenye kubarikiwa. Kwa hiyo kama kitabu kimebarikiwa, anayesoma kitabu hicho atapata nini? Baraka. Kwa hiyo kusoma Qur'ani ni moja ya baraka ambayo inaweza ikakupata wewe pale utakapokuwa unadumu nayo hiyo Qur'ani. Jiulize mwenyewe, usitake mtu akuulize, je, wewe unaisoma Qur'ani na unaisoma ukiwa wapi? Wengi wetu tunasoma Qur'ani tukiwa msikitini au madrasa tu, lakini majumbani kwetu nyumba tumezifanya kama vile makaburi, kama vile sijui ni sehemu gani, chooni, kwa maana ndiyo sehemu isiyosomwa Qur'ani. Basi nyumba zetu hazisomi Qur'ani, si kwa watoto wala si kwa watu wazima, mpaka misahafu yetu, masahafu zile zimeota matandabui. Ni mtihani. Sema fal Qur'anul Karim ja'alahu Allah Ta'ala min khilali tadabburihi, hii Qur'ani Mwenyezi Mungu ameifanya ni kwa sababu kwa ajili ya kufanyiwa tadabburi, kwa maana izingatiwe, ifanyiwe mazingatio, wasairi ala taalimihi fi shughuli alhayati, lakini pia tuwe tunaenda tunafanya mambo yetu yote ya maisha kwa kufuata mafundisho ya Qur'an. Hiyo ndiyo Qur'ani, ndiyo maana ya baraka. Kama wewe unaishi maisha yako kwa kufuata mafundisho ya Qur'ani, utapata baraka kwa sababu unaishi kwa Qur'ani. Ni kama vile Qur'ani inayotembea, manake unatembea kama Qur'ani inavyokuamrisha, unakula kama Qur'ani inavyokuamrisha, unazungumza na watu kama Qur'ani inavyokuamrisha. Kwa hiyo wewe utakuwa umeifanya Qur'ani, umeizingatia Qur'ani kama vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha. Walihadha qala nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu ametueleza kwa kusema kuhusiana na nyumba alladhi yutla fihi alquran, nyumba ambayo inasomwa Qur'ani. Akasema nyumba hiyo nini kinapatikana katika nyumba hiyo? Akasema taskunuhu almalaika, nyumba ikiwa inasomwa Qur'ani, malaika wanaishi kwenye nyumba hiyo. Tahajuruhu shayatinu, mashetani wanaihama nyumba hiyo. Lakini nyumba zetu ziko kinyume na hivyo, kwa maana zinaishi mashetani zaidi, malaika ndio wanazihama nyumba zetu. Sasa nyumba hizo zitapataje baraka wakati malaika wanazihama? Kwa sababu ni mziki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata umeme unapokatika, mtu asononeke kwamba labda umeme umekatika, alikuwa ana kipindi anafuatilia kule Africa TV au Star Times anaifuatilia, kuna kipindi cha dini, umeme umekatika, anasikitika kwamba umeme umekatika, nitasikiliza saa ngapi Bongo Flava? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atakaa saa ngapi nyumba hiyo malaika? Lazima aishi sheitani kwenye nyumba hiyo, baraka hamna. Wayatasiu bi ahlihi wa yakthuru khairuhu, lakini ile nyumba pia inakuwa pana, inakuwa na nafasi kwa wale watu wanaoishi kwenye nyumba hiyo, lakini pia kheri zinakuwa nyingi. Nyumba ambayo inasomwa Qur'ani, kheri zinakuwa nyingi katika nyumba hiyo. Inawezekana macho yako wewe na mimi usioni hizo kheri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanatueleza ya kwamba nyumba kama hiyo kheri zinakuwa nyingi, ima zitakuja au tayari zipo, lakini wewe uzioni. Kala al-Alusi, Imamu Alusi akaendelea kuitafsiri hii aya kwa kusema kauluhu subhanahu wa ta'ala mubarakun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba hii Qur'ani ni kitabu ambacho mubarakun, maana yake ai kathirul faida, kwamba ni chenye faida nyingi, kina faida nyingi sana.
Wanafi, lakini pia kina manufaa mengi sana. Kwa nini kina faida nyingi? Au wapi? Asema lishtimalihi ala manafi daraini, kwa sababu Qur'ani hii imekusanya manufaa ya nyumba mbili, manufaa ya duniani na manufaa ya akhera. Qur'ani ndani yake kuna elimu za dunia za watu wa mwanzo, kuna elimu za watu waliochelewa, kuna sifa mbalimbali ndani ya Qur'ani. Ukisoma unapata manufaa ya duniani na akhera. Wapo watu wanaishi kwa sababu tu wao wamehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mishahara yao inatoka kwa kupitia kitabu hicho cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii si faida ya duniani. Unakula ugali kwa sababu wewe ni imamu na uimamu wako ni kwamba ni hafidhul Qur'an. Unataka faida gani nyingine isiyokuwa hiyo? Mpaka sharti upewe benzi ndio uone ni faida. Hiyo ni moja katika zile pointi ambazo tumesema tutazitaja, na sidhani kama muda wetu utaturuhusu. Albasmala ya pili, albasmalatu wa dhikrillah. Albasmalatu wa dhikrullahi ni kupiga bismillahi na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tunafanya majambo yetu bila hata kumtaja Mungu, si katika kula wala si katika kufanya jambo lolote ile. Hutaji hata bismillahi usemi katika jambo lako hilo, na wala wewe katika safari zako zote unazozenda humtaji hata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapataje baraka kwenye mambo yako unayoyafanya? Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ar-rajulu baitahu, atakapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara Allah ta'ala inda dukhulihi, akamtaja Mungu wakati anaingia kwenye ile nyumba yake, wa inda taamihi, na wakati anakula pia akamtaja Mungu kwa kusema bismillahi. Qala shaitan, shaitani anasema liashabihi, kuambia wale watu wanaongozana naye yeye, kuambia wale mashetani wenzake ambao wanawatuma, la mabita wala asha. Jamani, tusepe hapa leo, hapana kulala wala hapana chakula hapa. Maana jamaa akamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, maanake chakula chake kitakuwa kinaenda kwa baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatupati kitu hapa, hapana tonge, hapana sehemu ya kulala hapa. Kwa nini? Kamtaja Allah tu, sababu tu tumemtaja Allah. Wangapi tunakula huku tumeweka samaa, vile visikilizaji vya masikioni, si Kiswahili vinaitwaje, kwa ajili ya kuweza tu kusikiliza Diamond anaimba, na huku unakula na unatamayulu, unacheza huku na kule, yani unaburudika na mziki na huku unakula chakula. Chakula hicho kitapataje baraka? Hakikutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinaendelea na kusikiliziwa mziki, kisha unasema nimerogwa. Kakuroga nani? As-sadaqa. Jambo la pili, jambo la tatu ni sadaka. Katika vitu ambavyo vinasababisha majumba yetu kupata baraka, ndugu zanguni, mashekhe wanasema ni sadaka. Min asbabil baraka ala albayt, nyumba ili ipate baraka, basi hebu toa sadaka, toa sadaka ndugu yangu. Na wakasema baadhi yao, hasa ile sadaka ya siri, wanasema kama alivyosema khatibu wetu katika hotuba iliyopita, inatiliwa umuhimu zaidi, lakini haimaanishi kwamba sadaka ya dhahiri haipokelewi au inaria moja kwa moja. Inategemea nia ya mtu, inategemea nia ya mtu. Hata hiyo ya siri pia, kama nia yako ni kwamba ili ujulikane, ili uone nani, nia ikiwa pia sio nzuri, inaweza ikawa na ria vile vile, ijapokuwa imekuwa ya siri. Fa innaha tutfi wa ghadab Allah, sadaka zinazima ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi tukitajiwa tu neno sadaka, akisimama mtu hapa, jamani, leo kuna sadaka, ndiyo wakati umewadia wa kuondoka. Hata kama mtu huyo alitaka asikilize, lakini wewe mazungumzo yako yakianza neno sadaka, wewe umeshamfukuza kwenye kikao hicho, anaondoka haraka sana. Subhanallah, yani imekuwa sadaka ni kama vile kituo cha polisi, jinsi tusivyopenda. Ukitajua sadaka tu umeshachukia. Ndugu yangu, sadaka inapunguza ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unataka uendelee kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu, haya, usitoe sadaka hata kama unayo. Wa an fawaidiha, miongoni mwa faida za sadaka, annaha tadfa'u albalaa anil mutasaddiq, Mabelwa mbalimbali, matatizo, mitihani alionayo yule mtu mwenye kutoa sadaka, basi zinazimwa, zinaondolewa kwa kupitia sadaka. Wa ahlu baitihi, pia na wale watu wa nyumbani mwake. Yeye tu basi, hata watu wa nyumbani kwake pia atakapotoa yeye, basi wale watu wanapunguziwa au wanaondolewa yale madhara na matatizo katika maisha yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika maneno hayo, wanasema inna sadaqata tutfi ghadab Allah au ghadab rabbi wa sadaqatu tuzidu albarakata fil mal. Lakini pia ukitoa sadaka, wanasema hizi zinaongeza baraka kwenye mali ulizokuwa nazo. Unakuta kwamba kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vinakuepuka kwa sababu tu ya wewe unatoa sadaka. Lakini pia wasiati riziki, riziki yako inapanuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tu ya wewe kutoa kwako sadaka. Qala Allahu ta'ala, ushahidi wa hayo ya kwamba riziki inaongezeka kwa kutoa sadaka wakati mali zangu ndio zinaisha ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, chochote kile mtakachokitoa katika kitu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu anakiongeza. Sheikh Swabuni akasema yuawidhuhu alaikum, Mwenyezi Mungu anakifanya badala kile ambacho mlichokitoa. Sasa hii inawezekana watu wasione, ndio maana Sheikh akasema imma ajilan au ajilan. Inawezekana hiyo badala ulioletewa, hiyo ziada ulioletewa usiione kwa wakati uliokuwepo. Anasema ima inaweza kuwa ni kwa haraka zaidi au kwa kucheleweshwa, lakini manake si kinyume na hivyo. Kupewa na kuongezwa kupo, lakini ni wakati gani? Hili ndio ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe kalificha kwa hekima zake, kwa maana linaweza likawa ni kwa haraka zaidi, ukiomba tu pale kwa pale ukapata, au kwa kuchelewa. Na miongoni mwa vitu tunavyotakiwa ni kusubiri pale tunapoomba, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka ndugu zanguni zinaondoa maradhi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dau mardhakum bisadaka, wafanyieni dua, wafanyieni dawa wagonjwa wenu, watibuni wagonjwa wenu kwa kutumia kidonge cha sadaka. Manake sadaka kinakuwa kama ndiyo tablets ambayo unampa mgonjwa wako huyo anayeumwa, kwa kumtolea sadaka tu, Allah subhanahu wa ta'ala anamshifia hayo maradhi aliyokuwa nayo. Wangapi tunafanya hayo kwa nia hiyo? Ni wachache miongoni mwetu. Jambo la nne kwa haraka haraka, wanasema silatu rahimi ni kuunga udugu, ndugu zanguni, ambao wengi wetu tumeukata udugu. Watu hawapendani, watu wanatengana wenyewe kwa wenyewe, lakini wakati mwingine kwa sababu zisizokuwa na faida yoyote, sababu za madaraka tu, uroho wa madaraka wanatengana, uroho wa pesa wanatengana, yaani vitu vidogo vidogo wanatengana, wanaachana, wanasema wewe si ndugu yangu leo mpaka akhera. Haya mambo tujaribu kuyapunguza ndugu zanguni. Nasema wakad akhbara nabiyuna alayhi salatu wasalam, kwamba Mtume ametoa taarifa kwa kusema silatur rahim wa husnul khuluqi wa husnul jiwari tazidu fi rizqi wa tutilu umri kama yuqal. Kwa maana mtu akiwa ameunga udugu, akawa na tabia nzuri, akawa pia anawatendea majirani yake mambo mema na uzuri, ya mambo hayo yanaongeza kwenye riziki ya mwanadamu. Lakini si hivyo tu, hata umri wake unaongezwa kama riwaya inavyotueleza. Lakini kuna riwaya ya Imamu Bukhari amesema qala faqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudusi, man wasalaki wasaltuhu, anauambia udugu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na udugu, anamwambia udugu, man wasalaki wasaltuhu, atakaye kuunga wewe udugu akawa ameshikamana na wewe, na mimi nitamuunga. Wa man qata'aki qata'tuhu, na atakaye kukata wewe udugu, na mimi nimemkata. Sasa je, unataka kupigwa pande na Mungu? Uwachwe mbali, uwachwe na rehema zako kwa sababu tu ya mambo madogo tu ya kidunia? Usifanye hivyo ndugu yangu, unga udugu, wasiliana na ndugu yako, ombaneni radhi ili muendelee kuishi katika maisha ya kawaida. Wa fil hadithi wa adhimi ithmi qatiha, lakini pia na ule ubora wa yule anayeunganisha udugu.
Hii hadithi inaonyesha hivyo, kwa maana kuna ubora mkubwa sana wa yule ambaye anaunganisha udugu. Usimkate ndugu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi ile kwamba bora ya mambo bora ni kumuunga aliyekukata na kumpa yule aliyekunyima na kumsamehe aliyekudhulumu. Sasa kwa nini hutaki kuishi na hii aya maandiko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumbe aliyekunyima pia unatakiwa umpe, na yule aliyekudhulumu basi unaweza kumsamehe. Lakini pia aliyesema wewe si ndugu yangu, wewe unaweza kumbembeleza ili akawa ndugu yako, alafu baada ya hapo mambo yakaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anatueleza katika hadithi hiyo kwa kusema, wa ana Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule mtu ambaye anapenda akunjuliwe riziki yake, wa yunsa lahu fi atharihi, au acheleweshewe yeye riziki yake, ile riziki yake icheleweshwe au itangulizwe, falyasil rahmahu, aunge udugu. Akifanya hivyo, akitaka acheleweshwe au apanuliwe ile riziki yake, ikunjuliwe riziki yake, basi falyasil rahmahu, na aunge udugu. Akasema maana yansa fi atharihi ay yuakhiru lahu fi ajalihi wa umrihi, yani acheleweshwe umri wake na ucheleweshwe ujira wake, yani ule umri unacheleweshwa, lakini na ajali ile kwa maana kufa kwake au ajali zile anazopata zicheleweshwe. Basi akitaka apate hayo yote na aunge udugu. Nairudia hadithi, anayetaka yoyote kukunjuliwa riziki yake au kucheleweshwa umri wake au kucheleweshwa ajali yake, basi akitaka mambo hayo yampate, faliyasili rahma, na aunge udugu. Kwa hiyo angalia kuunga udugu kulipokuwa na faida kubwa kama hiyo. Ndugu zanguni, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe tuwe ni wenye kuunga udugu. Kipengele cha tano kwenye hotuba yangu hii nitakitaja kwa haraka haraka tu, atakthiru fi talabi riziki, atabkir fi talabi riziki, ni kule kudamka. Wanasema watu wa Dar es Salaam na wale wa mwambao kule ni kurauka, kwa maana kuamka asubuhi katika kutafuta riziki. Tupo miongoni mwetu tunapenda sana tupate riziki, lakini tunalala mpaka jua linatubukea mpaka saa 4, alafu mtu anakwambia sina hata hela ya chai, utapataje? Wewe muda wako kila siku wewe ni mwenye kulala muda wote huu. Hadithi inasemwa burika li ummati fi bukuriha, umma wangu umebarikiwa katika kule kudamka kwao. Kwa hiyo ukiamka mapema na kwenda kutafuta riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakupatia. Maneno mengine ikasemwa Allahumma barik li ummati fi bukuriha, e Mungu, hebu wabariki umma wangu katika kule kudamka kwao, katika kule kurauka kwao, katika kule kutoka kwao asubuhi mapema kwenda kutafuta riziki, unabarikiwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma lakal hamdu ala ni'matil islam wal iman, wa lakal hamdu an ja'altana min ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia tena ndugu zangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu tulisema ni asbabu albaraka fil buyut, sababu zinazopelekea kupatikana baraka kwenye majumba yetu. Tukasema tutataja vipengele vinane ambavyo vinavyohusiana na hiyo baraka ambayo inapatikana katika majumba. Tumetaja vipengele vitano, vimebaki vipengele vitatu.
Lakini tutavifupisha vipengele hivyo kutokana na muda umeenda, lakini pia sababu nyingine imeshajitokeza hii ambayo tunaiona na joto kali, hatutokuwa na uwezo wa kuweza kurefusha sana. Ikamatu sala, jambo la sita ndugu zanguni ni kusimamisha swala. Kusimamisha swala ni miongoni mwa sababu za riziki, yaani kwamba mtu akiwa anataka apate riziki yake vizuri kabisa, miongoni mwa sababu kubwa basi ni kusimamisha swala, ikamatu salati liwaktiha. Lakini swala hiyo sio kwa maana ukasema tu mimi naswali, hapana, liwaktiha ni maana uisimamishe swala kwa wakati wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hili kwa kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na sisi sote kwa ujumla, waamuru ahlaka bisala, ebu waamrishe watu wako, jamaa zako, wake zako, waamrishe waswali. Lakini akamwambia wastabiri alaiha, na wewe dumu katika swala hilo la swala. Si kwamba unaamrisha wenzako alafu wewe mwenyewe ufanyi, hapana, bali uamrishe na wewe udumu katika hilo swala. La nasaluka rizqan, kwanza sisi hatukuombi riziki yoyote, nahnu narzukuka wala akibatu littaqwa, sisi ndio ambao tunakuruzuku wewe, na mwisho mwema ni kwa wale watu wacha Mungu, watu ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio watu wema, ndio mwisho wao utakuwa mwema. Ndugu zanguni, aya hiyo ina tafsiri nyingi, lakini kiufupi ni kwamba la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala au swala la kuswali ni moja katika sababu zinazopelekea baraka. Lakini wapo wengi katika sisi swala zetu ni za kukatakata, swala zetu ni za Ijumaa mpaka Ijumaa, swala zetu sisi ni za pale unapojisikia, swala zetu ni kwamba ni pale utakapokuwa wewe huna jambo linalokushughulisha katika mambo yetu haya ya laghawi. Lakini tutakapokuwa kwenye mambo ya laghawi hatutoki hapo, hata sala iadhiniwe, hata ashuke Bilali yaadhini kwa sauti gani, sisi bado tunaendelea na kuangalia vile ambavyo vimetughuri katika dunia. Ni mtihani mkubwa. Kisha alafu tunalalamika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha ni magumu. Wewe umeacha swala, umedumu kwenye mambo yako ya laghawi, unasemaje mambo yako ni magumu? Nani atakurahisishia mambo hayo? Kala Ibn Kathir fi kaulihi la nasaluka rizqan nahnu narzukuka, maana yake idha akamta sala ataka rizqu min haythu la tahtasib, ukisimamisha swala basi riziki itakujia sehemu ambayo hujaidhania. Lakini umesimamisha swala kwa kuchunga khushuu ya swala, ukafanya tumaanina katika swala kama inavyotakiwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku sehemu usiyotegemea. Lakini aya nyingine inapigia msumari kwa kusema waman yattaqillaha, maanake ukiswali umemcha Allah, na yeyote mwenye kumcha Allah yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu anamjalia matokeo. Kama uko kwenye shida maalumu unatoka kwenye shida hiyo. Lakini sivyo tu, wayarzukuhu min haythu la yahtasibu, pia anamruzuku sehemu asiyoidhania. Je, tunataka hizi riziki? Naam. Kwa nini hatufanyi haya na tunao uwezo wa kuyafanya? Ni kwamba tu sisi wenyewe ndiyo tumechoka au hatutilii umuhimu jambo hilo. Nilifupishe hilo, nitaje la saba ili nitaje na la nane tuweze kumaliza swali. Atawakkulu ala Allahi haka tawakulihi. Jambo la nane, wanasema sababu inayosababisha riziki katika majumba yetu ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Hii ni kweli, imani imeshuka. Hatumtegemei Allah ukweli wa kumtegemea. Siku zote tukiamka tu tunaanza kulalamika, sina chochote, si itafanyaje. Hutegemei Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwenye hadithi ndefu, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi hakka tawakkulihi, lau kwamba nyinyi mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea, basi la razakakum kama yarzuku at-tayr, Mungu angewaruzuku nyinyi kama vile anavyowaruzuku ndege. Ndege hakuna shamba la ndege kwamba tukajua ndege hawa fulani matetere, sijui nomvi, sijui ndege gani usigi, ita jina unaloweza kuita kwa huko kwenu. Basi ndege hao kwa majina hayo hawana shamba. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku ndege hawa ni kwa sababu gani? Wamemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tungemtegemea Allah angeturuzuku kama anavyowaruzuku hao ndege. Anawaruzukuje? Taghadu khimasan wa taruhu bitana. Asubuhi wakitoka Matumbo yote yamefinya, wana njaa, wanahitaji kula na hawajui wanaenda wapi, lakini wanachomoka, wakirudi wote wameshiba. Wameshiba, wamekula wapi? Shamba la nani? Shamba gani ambalo wamekula wao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku katika sehemu ambazo hawakutarajia. Naam, hadithi hiyo kama anavyotueleza Ibn Rajab kwamba ni moja katika hadithi aslu fi tawakkul, ni hadithi ambayo ni asili katika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mategemeo yetu kwa Mungu ni machache. Turudi katika kumtegemea Mungu. La nane na la mwisho, dawamu listighfar, ni kudumu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya istighfar. Hili dogo tu ambalo hata ukiwa juu ya bodaboda unaliweza, hata ukiwa juu ya ngamia unaweza, hata ukiwa unatembea kwa miguu unaweza. Istighfar haihitaji jamvi wala karabai, haihitaji kwamba lazima utandikiwe mkeka ndio usome istighfar, wala popote ulipo unaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamee. Hii inatakiwa udumu na istighfari, uwe unaifanya kwa dhati kabisa istighfari. Hii inakuwa ni masdaru lirizqi. Mtu akidumu na istighfari, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamchimbukia riziki yake. Ndugu zanguni, istighfari ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhikin makhraja, anayelazimikiana na istighfar, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila dhiki alionayo Mwenyezi Mungu anamjalia matokeo, inaondoka dhiki ile. Wangapi tunafanya istighfari? Tukifanya zidi 10. Hata hizi 10 zinazofanywa hapa msikitini pia tunaona tunachelewa. Akimaliza tu imamu, salamu alaikum wa rahmatullah, msubiri mlangoni. Yani huyo jamaa anaondoka, na huko anakoenda si kwamba labda kuna jambo muhimu kubwa, lakini anaenda kukaa anakata stori kijiweni, amekimbia huku watu wanavuta istighfar. Subhanallah. Kisha analalamika, hali ngumu, hali ngumu hii, hali ngumu. Nani atatengeneza hali yako wakati huyo ambaye amekuahidi kutengenezea wewe huna haja naye? Wa min kulli hammin farajan wa razakahu min haythu la yahtasib. Lakini pia atamuondolea huzuni zote na Mwenyezi Mungu atamruzuku sehemu asiyoidhania. Istighfari, aya kubwa kabisa ipo kwenye Qur'ani, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara ila akhiri alaya. Naam, hiyo Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturipotia hivyo kuonyesha kwamba istighfari inavyokuwa na kusaidia sana. Lakini wakasema baadhi ya wanawachuoni ya kwamba jueni mtahadhari, anna al-istighfara al-maqsuda laisa bil-lisani fahasbu, kwamba hiyo istighfari inayokusudiwa si kwa kusema na kwa ulimi tu astaghfirullah astaghfirullah na tasbihi kubwa unasema tu, lakini moyoni haipo, sio. Bal la budda an yuwafika alqalbu lisana, ulimi na moyo viafikiane. Kwa maana unasema istighfari na moyoni kwako kuko hivyo hivyo, tena athna alistighfari, wakati ule unafanya istighfari, sio unapiga istighfari na kupeleka kwa mikono yako, lakini huku unazungumza habari ambazo za ovyo ovyo kwelikweli, na huku tasbihi kwa mikononi, alafu unasema unafanya istighfari. Kwa sababu hii, kwa istighfari hizi tunasema walihadha kala ba'du salaf, baadhi wa salafu wamesema istighfaruna yahtaju ila listighfari, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kwa maana hii istighfari yetu, kuomba kwetu msamaha huku ambako tunamuomba Mwenyezi Mungu, kunahitaji kuomba msamaha kwa kuomba msamaha kule. Yaani wewe unaomba istighfari, lakini istighfari yenyewe inahitaji nayo ifanyiwe istighfari. Maana yake siyo ya kweli istighfari hiyo. Istighfari haijakamilika sharti zake, inahitaji nayo iombewe istighfari, kama yakul haulai ulama. Ndugu zanguni, khutba yetu ilikuwa inatueleza habari hizi ambazo tunatakiwa kuzifanya, lakini muda haututoshi kueleza mengi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il kiram humat al-islam al-khalifati Abi Bakr as-Siddiq وعن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وعن أمير المؤمنين عثمان بن عفان وعن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وعن جميع الصحابة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati innaka sami'un qaribun mujibun da'awati ya rabbal alamin. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa ali bifadlika kalimatal haqqi wa din. Allahumma jinaka taibin wa fi afwika raghibin fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrika wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha albalada aminan mutmainna wa aminan fi awtanina wa la taftina warfa maqtaka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna waqdi hawaijana wa hawaij jami'a wa hawaij jami'a sairina min almuslimina wal muslimati. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasalu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.